Ambao wao wanahukumu matukio, yani kwenye matukio muhimu ndo unakutana naye. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao anaingia huku unatarajia hiki anachokifanya hivi sasa. Alikaa pamoja na Stephane Aziz Ki akiwa anampa ushauri, nadhani tayari amekushajua mazingira ya mpira wetu na namna ambavyo anaweza kuhimili pressure za mashabiki pale ambapo anafanya vizuri na pale ambapo anafanya vizuri. Ni moja kati ya wachezaji ambao kwangu mimi naamini ataisaidia sana Simba kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia hata kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Unamtazama hivi sasa Deborah akimtazama Jean Charles Ahoua ama Awesu Ali Awesu, ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na huo uthubutu wa kucheza kwenye maeneo mengi sana ya uwanja, lakini wakimtazama Jean Charles Ahoua, kitu ambacho anakifanya nadhani kinamkosesha imani kocha Fadlu Davids kuweza kumwamini moja kwa moja Awesu Ali Awesu kuweza kuanza kwenye kila mechi, na ndio maana umeona leo ameanza lakini baadaye akatoka. Akiangalia kwa Jean Charles Ahoua unamtoa ili ugundue nini, kwamba anakupa kile ambacho unakihitaji pale ambapo unamhitaji afanye hivyo, lakini pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza kuiunganisha safu ya ushambuliaji pamoja na safu ya ulinzi. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Jean Charles Ahoua anastahili pongezi na hata tuzo ambayo ameipata kwenye mchezo wa leo alistahili kutokana na kiwango ambacho amekuwa nacho. Angalia hata aina magoli ambayo amefunga, goli la penalti, utulivu wa kutosha, anachagua engo, anaweka mpira. Goli la pili kama ilivyo ada, ni moja kati ya wachezaji ambao afundishwi kufunga, anajua goli namna ambavyo anaweza kulihukumu pale ambapo anapaswa kufanya hivyo. Kwa kwangu mimi namuona mbeleni sana akiwa anafanya makubwa, kwa sababu
Kwa dakika chache, dakika moja tu. Wewe ni miongoni mwa watu ambao walimpigia kifua sana Steven Desse Mukwala kwamba ni miongoni mwa mastrika bora sana ambao wana uwezo na wanaweza kawaonyesha watu wakawashangaza wakawafunga midomo kabisa, watu wakawa nakubeza. Hiki ambacho anakionyesha kwa sasa, hata kama hajafunga leo, ubora wake namna ambavyo anaonyesha, amehusika kwenye goli, ni mchezaji wa namna gani, na pengine Simba wanajivunia uwepo wake kwa kiwango gani?
na amehusika kwenye goli. Wanajivunia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukiwarudisha nyuma msimu uliopita, aina yao mastriker ambao walikuwa wanasimama kwenye hilo eneo, utagundua kwamba wameachwa mbali sana na Steven Desse Mukwala. Msimu uliopita unakutana na Jobe, unakutana na Fred Michael funga funga Kublan. Lakini kwa msimu huu naona namna ambavyo wameweza kuleta wachezaji ambao wamekuwa na mchango mzuri sana kwenye kusupport kile ambacho Simba anakihitaji. Lakini pia pongezi ziende kwa kocha Fadlu, namna ambavyo amekuwa akiamini wachezaji kwenye kila mechi. Leo amecheza hadi Mbadala ambaye ametoka Fabrice Ngoma akaingia jezi namba 8.
Tumemwona hata Mzamiru Omari leo kaingia huko.
Yes, Omar Omari Mzamiru anacheza. Kwa anaonyesha kwamba yeye ni kocha ambaye hata pasi wewe ndo unapaswa kumwangusha. Kitu ambacho kwa mchezaji hivi sasa na kikosi cha kwanza cha Simba atamani kufanya hivyo makosa. Kwa hiyo kwangu mimi nimpongeze, ukiachana na Ateba, striker mwingine ambaye anafuata kwa uhatari ni Steven Desse Mukwala, kwa sababu akiwa uwanjani si striker ambaye ni mvivu, atatembea maeneo mengi kwenye kusaka mpira, anaweza kusafa ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao wanahitaji tu muda kuweza kuwa tishio ama kuwa wachezaji wa tofauti sana na kulinganishwa na wengine kutokana na kile ambacho anacho. Lakini pia utazame wachezaji wengi wa Simba, Valentin Nouma anatuma salamu kwa Mohamed Hussein. Nadhani pia Shomari Kapombe hivyo hivyo anaitwa timu ya taifa si kwa bahati mbaya, kiwango ambacho amekuwa nacho hivi sasa na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa msimu uliopita kwamba umri wake umeenda, ni wakati sahihi wa Simba maamuzi ya kuacha hadi hivi sasa amewafunga wengi midomo. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kujivunia ni kuona Fadlu namna ambavyo amekuwa akiwaapproach wachezaji wake kwenye kila mechi na namna ambavyo amekuwa na muendelezo huo wa kuwaamini wachezaji bila kujali kwamba hajacheza kwa muda mrefu, lakini mchezaji anapata imani ya kuanza na anafanya kitu kizuri. Fabrice Ngoma msimu uliopita ilikuwa fumba fumbua, lazima utamkuta kwenye first 11 ya kikosi cha kwanza. Sasa unaona imekuwa ngumu yeye kuweza kuanza mbele ya Deborah Fernandez Mavambo.
Bwana, mimi nikushukuru sana, umeupiga mwingi familia bwana Yusuf Junior huyo akiwa.
Asante sana.